Manula afichua siri nzito Simba Sports Club huku akimtaja Camara goalkeeper nambari 1 kwa sasa wa Simba Sports Club. Ni suala la kawaida kwa binadamu yeyote aliye hai na maisha yake kuwa na hali ya kupanda na kushuka. Inaweza kukutokea kazini, masomoni, kwenye uhusiano au sehemu nyinginezo. Sio rahisi sana kupitia kipindi kigumu kwenye maisha halafu karudi katika hali ya mwanzo, kwa sababu kwenye hii muda hausubiri na unapopata changamoto lazima mbadala wako patikane haraka ili mambo yasikwame. Hiki ndicho kilichomkuta kipa namba 1 Tanzania Aishi Salum Manula kutoka kucheza mechi zote muhimu na kuwa tegemeo ndani ya klabu ya Simba Sports Club na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars hadi kukaa benchini. Unaweza ukaelewa kibinadamu ni ngumu kiasi gani kuipokea hali ya watu kusahau kila kitu ulichofanya katika kuibeba timu, kuipa mataji na hata kuiokoa katika mechi ngumu huko nyuma. Aishi Manula anasema na nukuu, nilitamani kuondoka Simba Sports Club mwishoni mwa msimu uliopita. Manula alijikuta nafasi yake haipo kama awali na aliachwa na benchini. Kipa huyo aliyekuwa nguzo muhimu wakati wa Simba Sports Club ikishinda ubingwa wa ligi kuu bara mara 4 mfululizo, anafunguka sababu zake za kutamani kutimka katika klabu hiyo aliyoitumikia kwa misimu 7. Ndiyo, niliamua kutamani kuondoka na ilitokana na msukumo wa ndani kuhusu kupata nafasi ulionifanya nione hivyo. Kama ningepata hiyo nafasi ya kuondoka ningefanya hivyo, lakini sijapata, kwa hiyo nimeendelea kubaki kwenye timu. Nipo naendelea kufanya kazi kwa ari kubwa ili kufikia malengo ambayo klabu imejiwekea, kwani hicho ndicho kinanifanya niwe hapa mpaka leo. Mimi sio mwepesi wa kukata tamaa. Kama ingekuwa hivyo basi usingaliniona hapa nilipo hadi sasa. Kwa sababu kubwa au kitu kikubwa ni kufanya mazoezi kwa bidii. Kocha ndio anajua nani amtumie, na siku zote mwalimu hawezi kumweka benchi mchezaji mzuri na ambaye anaamini atampa matokeo. Uhusiano wangu na Camara, kipa huyo namba 1 wa Simba Sports Club tangu msimu wa 2017-18, ameweka wazi kuwa ndani ya Simba Sports Club misimu 6 alikuwa akicheza sana, ila ujio wa Camara kwake hajauchukulia vibaya, kwa sababu umekuwa ni changamoto na sehemu pia ya yeye kujifunza yale mazuri aliyonayo Musa Camara Pinpin. Lakini kwake Aishi Salum Manula amesema amerejea katika kiwango chake ambacho anaamini mwalimu atakapompa nafasi atafanya kama ambavyo amekuwa akifanya akiwa na Simba Sports Club katika misimu 7 iliyopita. Mwisho wa siku mwalimu ndio ataamua kumpa nafasi ya kucheza mbele ya Musa Pinpin Camara ama Musa Pinpin Camara atacheza, kwa maana anayeamua nani aanze golini ni mwalimu, na hicho ndicho ambacho anakisema Aishi Salum Manula. Pamoja na kuwepo roho ya kukata tamaa ilitaka kumwingia ili aweze kuondoka Simba, kwa sasa ameiondoa hiyo roho na atasalia Simba Sports Club mpaka pale atakapoona sasa ni wakati wa kuondoka, pamoja na tetesi zilizopo kwa chini kwa chini kwamba Young Africans wanawinda saini ya Tanzania 1 Aishi Salum Manula, Manula, goalkeeper nambari 1 wa Tanzania, goalkeeper nambari 1 kwa ubora kutoka mkoa wa Morogoro.